Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Noma sana.
No, mazana huyo jamaa anaitwa Augustine. Sasa bana Augustine amejishindia, unaweza ukawa wewe.
Okay.
Yes.
Bana, mimi nilikuwa nataka nizungumze hili na sasa hivi by the way tuko live YouTube ya Crown Media.
Hongera sana kwa.
Nataka niliongee hili kwa sababu moja. Watu wamemfahamu K2ga, lakini watu wengi hawajui kama K2ga alifikaje pale Kings. Bana Dulla Planet ndiye ambaye alimpeleka K2ga kwa Kings mpaka Kings.
Wewe umesikia wapi?
Mimi ndo naivyo. Sasa hii nawapa surprise.
Wewe umesikia wapi?
Na nataka niwaambie kitu kimoja. Bwana Dulla Planet yeye ndo ambaye alimpeleka K2ga kwa Kings. Bwana huyu mtu ni talent na ana talent. Na K2ga akasema hawezi kuondoka hajakupa surprise chochote, anakushukuru mwaka mzuri huu na hatimaye leo mmekutana Crown. Yeah man. Sasa bana mimi nataka makofi mengi tafadhali. Unajua sometimes kuona kitu na kupeleka sehemu kikakubaliwa.
Yeah.
Kuona kitu ni kitu kingine.
Yeah.
Na kupeleka sehemu ni kitu kingine. Kukubaliwa pia ni kitu kingine.
Yeah.
Na kuendelea kusurvive maana yake kumaintain hiyo, kusustain kwenye game pia ni kitu kingine.
Yeah. Yeah.
Jamaa vyote amemudu. Talent anayo, mwana alimuona akampeleka, King kamkubali, karibisha kwenye familia, bado yupo na ana sustain, anafanya vizuri.
Yeah.
Sema jambo ndugu yangu.
Wewe umeipata wapi?
Mimi
Ile ya ndani.
Yeah.
tunadadavua sisi.
Mbona kama wote mnamkataa? Mbona kama wote mnamkataa sana?
Sisi ni wadadavuaji.
Ni kitu ambacho kikubwa sana ise my brother hapa.
Noma sana.
Yeah.
Namshukuru na kila siku nazidi kumkumbuka pia namuombea sana.
Oh yeah.
Ingawa kwa maombezi mengine sio paka umwambie mtu. Na kuombea unajua wewe haiko hivyo.
Yeah, exactly. Haipendezi.
Na katika watu ambao ni mchango mkubwa sana kwangu na mheshimu sana my brother hapa.
Oh yeah.
Katika ile siku ambayo mtafute mtafute mpaka muonane naye huyu jamaa.
Yeah, kuruka naye. Eh.
Naye alikuwepo katika huo mchango huo mkubwa sana.
Noma sana.
Lazima tuonane naye huyu jamaa.
Oh yeah.
Na kweli tukaonana naye.
Oh yeah.
Na yeye ni mmoja wapo ambaye alikuwa mbele kabisa kupeleka ili gurudumu la kwangu mpaka leo kufika hapa.
Oh yeah.
Naweza kusema kwa ALIKIBA namshukuru sana, lakini bila huyu jamaa nisingefika pia hata kwa ALIKIBA.
Oh yeah.
Yes, na wengine wapo wengi walikuwepo kwenye huo mgurudumu la watu ndugu zangu wakina Ilala pale.
Hakika.
Wakina nani King mwenyewe.
King mwenyewe.
King so King huyo.
Kuna king.
Kuna King sasa.
Hiyo kifamilia sasa.
Hiyo ni familia, kuna King sasa.
Eh.
Kuna wakina Omikantona, wapo walikuwepo wengi sana, lakini wote hao walikuwepo kwenye harakati zangu za kufikia malengo yangu na nawashukuru sana.
Yeah. Yeah. King, yes, King anayezungumziwa hapa anaitwa Baba Kigan.
Baba Kigan,
Baba King.
Kama ukisikiliza Kidela pale kuna mtu anatajwa pale mwisho.
Oh yeah.
Baba Kigan. Huyo ni ndugu wa damu kabisa na ALIKIBA.
Okay. No.
Yes.
Mbona uliona nini kwa ujamaa?
Jamaa alikuwa mkali.
Ah, okay.
Mimi singepoteza muda wangu. Na shughuli nyingi za kufanya.
Sana.
Na tena tuanze tena mpeleke mpeleke. Lakini ana kitu ulikuwa ukimsikia tu mara kwanza tu akikuimbia, unaona mahali hiyo.
No. Ina survive.
Ele.
Bana noma sana.
K2ga, tunakushukuru sana na tunakutakia kila la heri kaka.
Karogo anapenda keroro, Mama kadogo dogo kanapenda keloro.
Ehe. Uko wapi wewe?
Nikamuuliza anatoka 254 anakuwa janja janja ananikosha roho.
We.
You must be there to be there.
Oh.
Oh, oh, kadogo dogo tena.
Kata.
Unaweza ukakuwa mtu mwingine hapendi kunywa pombe, lakini kumbe mtoto ulikuwa unamwanza kumfundisha kunywa pombe zamani, lakini sio mapenzi yake.
Hey.
Kwa mimi ningeona angemwacha, labda angekuwa mkubwa kwenye maamuzi yake mwenyewe. Sasa anajitambua afanye nini ambacho anachohisi kwake kitakuwa na furaha.
Tajua afanye nini. Nini unaamini kwenye tattoo? Wewe una mtazamo gani kwenye tattoo?
Kwenye tattoo mimi sina mtazamo wowote na sijawahi kuwaza wala kufikiria.
Utachora tattoo?
Hapana.
Kwa nini?
Kama hivyo unavyosema kwa nini, na mimi ninajiuliza kwa nini nichore tattoo.
Na kwa nini usichore sasa?
Haina haja nichore nini yani? Yaani kitu gani nikichore kwenye mwili wangu? Kama nikichora nitachora picha nitaleta kuweka nyumbani kwangu. Hiyo itakuwa ni kitu kizuri pia.
Bora ukaeke kwenye nyumba.
Nikaeke kwenye nyumba pale, maana naweza nikakitoa. Yeah.
Nakubali.
Sasa masuala ya tattoo mngetuuliza sisi wenye nao tungewaambia.
Ehe.
Inawezekana amuelewi. Mimi nataka niwatoe kidogo kwa hizo ni dini za watu. Tagombana nao. K2ga nimejaribu kufuatilia ngoma ambazo umeshirikishwa ni chache kinoma. Sometimes labda za Kings na vitu kama vile pale. Kwanza nikajiuliza ni K2ga hapendi kushirikishwa sana au haziji hizo deal au anao Anaowatafuta kuingia kwenye hizo collab hawatamani au muda bado, lakini nikatamani pia kujua ni nani. Leo ni tarehe 28 actually, mwezi wa 8 2024, yani ule mwaka wa kuforce umebakiza miezi 4. Naamini kabisa kuna mtu huenda unatamani sana kushirikisha kwenye kazi yake. Ni nani unatamani kufanya naye? Huenda hata hapa si The Throne tukamkazia, yo man, sikiliza mwana K2ga anakuhitajia cha mambo yako ya ajabu. Hebu jump in kwenye hii joint alafu Unyamwezi ufanyike. Na why ushirikishwi sana?
Kwa nini sishirikishi sana? Nilikuwa natamani kufanya kazi mwenyewe, nipige hatua zangu kwanza mwenyewe, sababu mimi mwenyewe kwanza najiamini na washabiki zangu pia wananiamini, kwa nimeziona hizo comment hapo. Kwa hiyo natamani kuwa nipambane, nijue yes kuna kitu natamani nionyeshe Watanzania, ipo siku watajua tu. Naamini haki ya Mungu, ipo siku watajua tu.
Noma sana.
Lakini kuna kumtamani mtu nifanye naye collab, bwana wako wengi na tutapasuana.
Mfano watatu.
Unaweza aha.
Watatu. Wa kwanza Harmonize. Kaka, kamera ziko wapi hapa?
Kama hii hapa inakutazama.
Hii hapo.
Harmonize kakaangu, mimi nakutamani.
Mwambie Harmonize.
Tena nakutaka sasa. Yaani nakutaka bro, kwa tufanye kitu kimoja ambacho nahisi Watanzania watajua. Mimi naamini kwenye uwezo wako na nasikiza ngoma zako, ni mshabiki wako pia.
Ndio
Lakini natamani kuna kitu kiwepo. Mimi nina kitu na wewe una kitu kikubwa sana. Naweza tukakeka hapo kati hapo, Tanzania ikajua au East Africa hii ikajua kuna kitu kinafanyika.
kikawa kitu.
Yeah.
Yes, huyo wa kwanza.
Wa pili.
Wa pili Zuchu.
We.
Zuchu ana kitu kikubwa sana ambacho naamini Zura.
Zura.
We Zura.
Hatari sana.
Zura nisikie basi kwanza.
Ongea naye anakusikia.
Mimi naongea hapa, Zura nisikie.
Yeah.
Natamani kufanya kazi na wewe sana. Naamini kazi ambayo tutaifanya itakuwa kubwa sana. Mimi naamini kwenye uwezo wangu na naamini pia kwenye uwezo wako wewe. Na katika wimbo ambao unahisi ile pokea zawadi
Zawadi. Oya hivi sikita iko hapa.
kanza.
Dula usinyime raha bwana.
Kwa hiyo
Gitaa ile hapo.
Kwa huo unataka ufanye remix.
Hebu kidogo tu kidogo.
Aha.
Amesema anaupenda.
wimbo ambao katika ambao naoupenda.
Aha.
Yeah.
Yes.
Hebu kidogo tu hapa muoneshe Zuhura. Zuhura si yule bwana.
Afu mwanetu anaenda kama nani huyu?
Akijitambulisha hapo itakuwa noma sana.
Batia neno kidogo
Maliza hapo.
Unafanya tu hivi.
rafiki yangu.
Kwa majina mimi naitwa Dr. Eyosolo.
Umesikia kwanza? Kwa majina naitwa Dr.
Yaani kama sio kodi ya 257 basi ni 243, manake ni Bujumbura au Kongole.
Ayo Solo. Huwezi kupumua.
Yenyewe hiyo.
Ewa.
Yenyewe hiyo. Haya.
Yeah.
Haya, lete raha bwana.
Sikia vitu hivyo Zuhura. Zuhura uko wapi wewe? K2ga anakuweka.